Sawa, turudi sasa Arusha ambako kulizua gumzo usiku wa juzi mara baada ya Harmonize kutangaza hadharani mbele ya mashabiki zake alipokuwa akifanya show kwamba anampenda sana Hamisa Mobetto. Hamisa lakini naye pia tulimuona yuko na jamaa mwingine pale na vitu kama hivyo. Imekuwaje Harmonize kuja kutangaza vile hadharani, kitu ambacho watu wamesema kwamba huenda ikawa Harmonize anajaribu kufuata upepo wa Hamisa ili kupata attention na vitu kama hivyo?
Hamna, kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuwa na imani navyo ni pale Harmonize anapokuwa anahisia na mwanamke. Mimi namkubali kitu kimoja ni kwamba hajui kujivunga. Hajui kujivunga kabisa. Fuatilia mahusiano ya Harmonize tangu kwa Kajala, anaachana na Kajala, anambembeleza Kajala kurudi, anafanya hivi, anafanya hivi. Ukifuatilia hivi vitu vyote ndio unapata kugundua kwamba Harmonize akiwa serious na mwanamke lazima hakikisha anampata. Mimi nakwambia, japo juzi ameshusha comment kwamba oh, cha Arusha kilikuwa kikali, sijui nilikuwa nimelewa, lakini nakwambia Harmonize akiwa serious na mwanamke hakosi mwanamke. Kwa sababu kwanza ni mtu ambaye kufungua wallet yake hajifikirii. Yaani kuhonga mwanamke kwake ni kitu cha kawaida. Sasa ogopa mtu ambaye hafikirii kufungua wallet yake kwa mwanamke. Baba, hiyo competition yake huiwezi. Sasa tunajua wanawake wa sasa hivi, ili umpate fungua wallet yako. Sasa Harmonize hajui kujivunga kwenye kufungua wallet. Hana mkono abilika, ama chawa watahangaika atoi hela. Lakini linapokuja swala la mwanamke, Harmonize anajua kweli kweli kutoa wallet yake na kufungua wallet yake. Amepiga show moja kubwa sana pale Arusha, show kubwa sana, watu wameitika sana. Moja ya miji ambayo ni migumu sana kufanya show kwa wasanii wa Bongo Flava ni Arusha. Arusha wanapenda sana hip hop. Wanapenda mziki wao wa Kiarusha Arusha. Umeelewa? Kwa hiyo umeona amefanya show kubwa sana Arusha. So hii ni dalili tosha kwamba Harmonize yuko vizuri. Na ametumia fursa hiyo kuelezea hisia zake kwa Hamisa Mobetto. Na niko hapa mimi Mr. Pimbi, nakwambia utanisota. Harmonize lazima amlambe Hamisa Mobetto.
Lazima.
Nakwambia hii Mr. Pimbi, mark my words. Harmonize lazima amlambe Hamisa Mobetto.
Iwe kwa siri ama hadhara.
Harmonize hajui kuficha, anaweka bayana.
Lakini tulimuona yuko na yule Mganda.
Mganda gani? Wale si wanapita kama kiburudisho tu wale Waganda. Wakina Yolo si wakina nani wale wakina Laika Music wale. Wale ni kiburudisho tu, kama mtu ambaye ushawahi kwenda kwenye harusi. Kabla ya chakula na nini na nini unaletewa kwanza mtoli kidogo upashi. Vibaiti baiti. Sasa wale wakina Yolo wakina Laika Music ni kama baiti baiti kwa ajili ya kumsubiria Hamisa Mobetto.
Kwa ajili ya kumkosha mjeshi.
Ana set mitambo mjeshi kwa ajili ya kumpata Hamisa Mobetto. Na atampata Hamisa Mobetto. Mimi nakwambia katika vitu ambavyo Harmonize yuko navyo serious ni swala la mwanamke. Atampata Hamisa Mobetto. Niko hapa Mr. Pimbi.
Ratiba za Konde Gang zimekuwa ngumu sasa hivi kwa sababu tumeona Harmonize ametu announce kupitia Insta story yake kwamba anatarajia kuachia EP tena. Huku pia Ibra naye ni wa moto, ametoa kazi zake bado zipo zinaendelea kufanya poa, na Harmonize pia naye hataki kutoa gap pia kwa Ibra, ama ni tayari Ibra amekuwa sasa Harmonize kila mtu anafanya kazi kivyake, hakuna ratiba kwamba ukitoa wewe mimi nakusikilizia, ama watu wanapiga back to back.
Gepu ni mbaya sana. Gepu inamlemaza msanii kufikiria kwamba nikiachia saa hizi hapa, kwa sababu Harmonize ameachia, Diamond ameachia, Rayvanny ameachia, Alikiba ameachia, wimbo wangu hautaenda. Hiyo ni dhana mbaya sana ambayo msanii hapaswi kuwa nayo. Unatakiwa kuamini mziki wako, unatakiwa kuamini kipaji chako. We mtu akiachia, we achia. Bandika bandua. You need a confidence ili uweze kufika mbali. Na kama unaogopa kuweka kwa sababu Harmonize ameweka au Rayvanny ameweka, Diamond ameweka, Harmonize sijui nani, Marioo sijui Alikiba, ukiogopa kuweka hivyo, hawa ndio wanamuziki ambao wewe unatakiwa kukompiti nao. Sasa utaweza kushindana nao vipi? Kwa ili ushindane nao, weka hivyo hivyo. Weka hivyo, kuna siku kitaeleweka tu.
Mijadala imekuwa ni mingi sana mara baada ya bado kuendelea kufanya vizuri kwa wimbo wa Harmonize Single Again, ambapo hata baadhi ya wasanii nao wamekuwa kama Diamond alikuja akasema kwamba Shu Ndio ngoma ambayo imeimbwa kwa Kiingereza kutokea Bongo ambayo imeenda mbali zaidi na akawachamba wachambuzi wa mchongo na nini na nini. Lakini pia baada ya muda kidogo Harmonize akaja kulithibitisha hilo kwamba Single Again ndio ngoma ambayo imeenda na kupendwa zaidi tofauti na nyimbo zingine zote zilizoimbwa kwa Kiingereza hapa Bongo, na akatoa vielelezo katika platform zuko ma Boomplay, ma Spotify na sehemu zingine nyingi sana. Nikija kwa facts zako, mzee wa facts, hizi ngoma mbili unaweza compare vipi na unahisi kwa 2023 Single Again ndio ngoma ambayo imeenda viral zaidi duniani tofauti na ngoma zingine zote ambazo zimeimbwa kwa Kiingereza?
Huo ndo uhalisia. Diamond akisema kwamba Shuu imefanya vizuri sana kimataifa, tunaangalia wimbo kufanya vizuri kimataifa. Vigezo vipi ambavyo vinatuashiria wimbo kufanya vizuri kimataifa? Ni numbers, umeelewa? Sasa Shuu haina namba kama Single Again. Single Again ina namba kubwa, umeelewa? Lakini ukiachilia mbali numbers, hata challenge pia zinaonyesha Harmonize ana challenge 1,800,000. Hizo ni challenge, wakati Shuu haijafikisha hata milioni, umeelewa challenge. Kwa hiyo nadhani Diamond anajaribu kujitunisha tu, na ukisikiliza fact anazotoa Diamond kwamba wimbo wa Shuu umefanya vizuri sana kuliko Single Again, sababu zake ukizisikiliza pamoja na machawa wake wanatoa sababu za kwamba kuna Mchina amefanya challenge, kuna mzungu amefanya challenge, kuna Mjapani na Mkorea wamefanya challenge. Sio kigezo cha wimbo kuwa umeenda viral. Hapana. Tunajuaje kama umewapa watu wamefanya umewapa hela wafanye challenge au umewapa ndugu zako huko wasambaze watu wafanye challenge, tunajuaje? As we know, hata challenge za hapa Bongo wasanii wanatumiana. Anamtumia mtu maarufu, bana naomba nifanyie challenge. Da bana nifanyie challenge. Sisi tunajua. Sasa what if kama amewaomba hao watu wa nje? Sisi tunataka namba za Boomplay, namba za Spotify, namba za sijui nini iTunes, Boomplay, sio tunataka namba hizo. Mpaka sasa wimbo wa Single Again unashikilia rekodi kuwa na streaming nyingi. Wimbo tu ule mmoja una zaidi ya milioni 30 unakimbilia 40, wakati Shuu hata milioni 20 haijafikisha. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kusema imefanya vizuri, lakini ukiangalia Single Again, sawa, ni wimbo ambao umependwa sana. Ukitaka kujua kwa nini wimbo umependwa sana, angalia kwanza nani ana show nyingi, sababu huwezi kutuambia wimbo wako umefanya vizuri kimataifa wakati wewe una show nyingi za kimataifa. Wimbo wako umefanya vizuri kimataifa, tunataka tuone idadi nyingi ya show za kimataifa. Sasa tangu show imetoka, Diamond amefanya show ya kimataifa moja ambayo ameifanyia Canada, na yenyewe show ya Canada kala za uso, zaidi ya kufanya Uganda na Rwanda, ambayo kwangu mimi na hesabu ni Tanzania kwa sababu it's Africa, ni Afrika Mashariki. Umeelewa? Harmonize amefanya Australia tena mikoa zaidi ya mitano show back to back. Amefanya Marekani. Harmonize ametoka hapo ameenda Copenhagen huko Denmark. Ametoka hapo ameenda Sweden. Na as we are talking right now, Harmonize ana show kwenye 02 Arena, moja ya arena kubwa sana ambayo iko London. Kwa hiyo huyu ndo aliyefanya vizuri, kwa sababu ili ufanye vizuri tunataka tuone matunda yako kimataifa. Sasa unatuambia umefanya vizuri, lakini kimataifa huna show nyingi, huna namba nyingi za kimataifa kama alizokuwa nazo Harmonize. Kwa hiyo ni uongo. Single Again ndo wimbo uliofanya vizuri Afrika Mashariki yote, ndo wimbo uliofanya vizuri 2023
Ambao umeimbwa kwa Kiingereza,
ambao hata kwa kuimba kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, vyovyote anavyotaka yeye. Single Again ndo nyimbo iliyofanya vizuri kuliko nyimbo zote, Kiingereza mpaka Kiswahili
nyimbo ambayo inaongoza kusikilizwa
kabisa. Hilo liko wazi,
platform zote,
zote,
ngoma ambayo inapendwa zaidi.
Single Again.